Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV na kwa sasa moja kwa moja tujikite hapa Msomela Handeni mkoani Tanga. Ili kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, jamii imetakiwa kutunza, kuendeleza na kurejesha uoto wa asili, kubainisha fursa zilizopo katika jamii na namna ya kuzitumia kama vile mazao ya muda mfupi na ufugaji wenye tija. Ushauri huo umetolewa na afisa kilimo halmashauri ya wilaya Handeni YIBARILA CHIZA KAMELE alipokuwa Msomela kutoa mafunzo kwa wanawake wakulima yakilenga kuwafundisha mbinu mbalimbali za kulima mazao yanayostahimili mabadiliko ya tabia nchi.
Lakini fursa nyingine iliyopo, tufuge wanyama wadogo wadogo. Hiyo ni fursa: mbuzi, kondoo, kuku, si kanga na vitu kama hizo. Hizo ni fursa na namna ya kuzitumia pasipo kuathiri mazingira yetu tulionayo. Njia nyingine ya kukabiliana na tabia nchi, hasa kwa kipindi kama hiki cha ukame, ni kuvuna sehemu ya mazao ya mifugo yaliyopo, kuliko unang'ang'ana kukaa na ng'ombe 100, ukame unawapiga watabaki 15, pesa hauna na chakula hauna, utakuwa umepata hasara kubwa.
Mimi nilikuwa nalima eka 50, eka 60, ninaweza kupata gunia kama 400 hivi 500 miaka ya nyuma. Lakini kwa sasa hivi miaka 5 iliyopita nyuma, mimi ninalima eka 5 tu. Lakini ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika eka 5 hizo ninalima mazao mseto. Kwa hiyo akina mama wenzangu, tujikite kwenye kilimo. Kilimo kinalipa. Kikubwa ni mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu unavyotegemea sivyo, lakini angalau tukiweka mazao tofauti tofauti huwezi kutoka bure.
Bi Maria Aloisi, mkazi wa Msomela, ni mnufaika wa mafunzo hayo, ameelezea jinsi alivyomgusa.
Kake kitoning'o taata enkiteng'eno e semina,
Lakini leo tumesikia mafunzo ya semina
etiakaki yiok eng'urai kuna kishu kumok amu ekintae enyamali.
kwamba angalieni hizi mifugo mingi kwa sababu itawaletea shida.
Enikash teniramat oltung'ani inkishu are kake nikiyaki dupoto.
Ni bora kufuga mifugo ng'ombe mbili lakini ambayo ina mafanikio.
Tening'uraa kuna kishu kumok
Ukiangalia hizi mifugo mingi inatusumbua sana, kwa sababu haipi watoto wasome, kwa sababu wanaambiwa waende machungani.
ekita yiok enyamali amu misho nkera isuma amu ejokini nchom shoo. Ore naa taata amu mekure ninye etumitoi inkera naapuo shoo,
Na kwa leo kwa sababu hata watoto wa kwenda machungani hawapatikani,
etaa ake nkishu naiminita.
ng'ombe wamekuwa ni wakupotea tu.
Nikitang'amutua ajo ore kuna kishu are nalotu alep nalepu kule kumok,
Na tumepokea kwamba hizi ng'ombe mbili ambaye nitakuja kukamua na kukamua maziwa mengi,
naamir kuna ale naisomeshayie enkerai ai,
nitauza yale maziwa na nitamsomeshea mtoto wangu na nitapata pia hela.
natumie ake sii mpisai.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa kupinga ukatili wa kijinsia na kujenga ustahimilivu wa jamii katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, Bwana Goodluck Malilo, ameelezea matarajio yao ni kuona uchumi wa akina mama wa Msomela unaimarika.
Mafunzo ya haya yamelenga pia kuwafundisha mbinu mbalimbali za kulima mazao yanayoweza kustahimili mabadiliko ya tabia nchi, ili pia kujiepusha na janga la njaa na kuwezesha pia kufanya kilimo biashara na kiwasaidie kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Matarajio yetu ni kuona wanawake watakaopata mafunzo haya ya kilimo bora, kilimo kinacho stahimilivu hali ya mabadiliko ya tabia nchi, watakwenda kujikwamua kupitia kilimo, kupata biashara, kufanya biashara kupitia mazao watakayoyapanda. Lakini vile vile matarajio mengine ni kuwa uchumi wao utaimarika, na uchumi utakapokuwa umeimarika, watawawezesha pia kuepukana na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Ikumbukwe kuwa shirika la Tree of Hope kupitia ufadhili wa Women Fund Tanzania Trust linatekeleza mradi wa miezi 5 wa kupinga ukatili wa kijinsia na kujenga ustahimilivu wa jamii katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu unatekelezwa katika kijiji cha Msomela, kata ya Mizima, halmashauri ya wilaya ya Handeni kwa kipindi cha Septemba hadi Disemba 2024.